Mwanamke ni yule, yeye mwanamke yeye ni yule suye wa makofi, suyule anayepokea mume wake. Mwanamke mwema ni yule wa pendo mpole. Mke mwema ni yule anayeelewa mume wake na hawezi kumfokea hata siku moja. Kumbuka kuwa mume ndo kichwa cha familia. Lakini ninashangaa kwa wanawake wapendwa wa leo, wengi wanataka kujifanya kuwa vichwa vya familia. Hayo ni mapenzi gani? Au ni heshima gani unayo wewe mwanamke kwa mume wako? Mwanamke ni yule, yeye mwanamke yeye ni yule suye wa makofi, suyule anayepokea mume wake. Mwanamke mwema ni yule wa pendo mpole. Hata kipindi kile cha Adamu pamoja na Hawa, Mungu hakumwambia eti Hawa utakuwa kichwa cha familia. Alimwambia Hawa, umtii mume wako, umuheshimu mume wako, umpende mume wako, umsikilize kwa kila kitu. Lakini ninashangaa kwa wanawake wapendwa wa leo, hata kama wawe wa Kristo, utakuta wanaweka waume wao mikononi mwao. Mume hawezi kuwa na neno, na wakati yeye ndiye kichwa cha familia. Jamani, ni Mafundisho gani unayoyafundisha wewe mwanamke kwa watoto wako wa mabinti? Ukiona watoto wenu wa kike wakiwa na tabia chafu, wakina mama msilie na msiumie, maana ninyi ndo vielelezo kwa mabinti zenu. Mwanamke, mwanamke ni yule yeyeye, mwanamke yeyeye ni yule suye wa makofi, suyula anayepokea mume wake. Mwanamke mwema ni yule